Yes, ukiniona na pasha pasha ujue kwamba ni Wednesday Night Live na mambo ambayo yanakwenda kwamba huwezi ukafanya kitu chochote bila warm up. Hata wakati unakula vile vile, kwanza ni lazima usali, ile ni warm up kabla ya kuanza shughuli ya kutafuna chakula. Ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya Wednesday Night Live tukiwa tunaangalia maeneo mbalimbali ya kimichezo. Kwa mfano kipindi hiki kinakupa mkusanyiko wa michezo mbalimbali. Leo utakuwa na golf, kesho utakuwa na table tennis, kesho kutwa squash, cricket, mpira wa miguu, mpira wa kikapu. Hayo ndio mambo ambayo yanakwenda katika michezo. Uko nami Patrick Nyembera, lakini leo hii basi warm up yangu imekwenda zaidi katika ngumi. Mikono imeniwasha siku nyingi sana sijaonana na ndugu zangu wa mchezo wa ngumi, na ugeni mkubwa sana, mabondia wa ngumi za kulipwa, ngumi za ridhaa, promoter, matchmaker mkubwa yupo humu ndani, lakini pia nina ndugu yangu ambaye tulikuwa naye kama wanahabari, hajaacha kazi hiyo ingawa yuko katika eneo lingine la kuitumikia nchi, lakini bado naye mikono yake inamuwasha kwenye golf, kwenye ngumi. Leo hii niko na Luteni Suleiman Semunyu ambaye yeye ni msemaji wa Lugalo Golf Club, lakini akiwa ni mdau mkubwa sana wa mchezo wa ngumi. Ninaye rais wa TPBO Ustaz Yasin Abdalla Mwaipaya akiwa mundani, lakini naye bondia ambaye ameipatia sifa kubwa sana nchi yetu katika ngumi za ridhaa na kuweza kuwa ni mmoja kati ya bondia ambao katika miaka ya karibuni walifanikiwa kwenda kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola, lakini pia tiketi ya Olimpiki. Lakini pia naye bondia ambaye katika ngumi za kulipwa ameweza kufanya vitu vyake. Na maanisha niko na Suleiman Kidunda na Nasib Ramadhan. Mabondia hawa wako ndani ya studio. Karibuni sana.
Asante sana.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanakwenda Unajua uzuri leo hii kidogo tupo katika maeneo mawili, tuko kiraia na tuko kijeshi.
poa.
Sasa kijeshi mtu akikaa kulia ndio sasa mimi kulia kwangu yuko Suleiman Semunyu. Semunyu, habari bwana?
Njema tu, namshukuru Mungu, mambo yanakwenda.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unajua leo sababu kubwa ya kukutafuta, najua muda mrefu umenikwepa kwepa kwa sababu majukumu ya golf yamekuwa mengi. Nasema pale Lugalo Golf Club ni moja ya klabu ambazo sasa hivi zimeonyesha ile dhana ya kuondoa fikra za watu kwamba mchezo wa golf unachezwa na watu wenye mzigo peke yake, kwamba mtu aina yoyote anaweza. Kwanza golf ikoje kwanza? Kabla sijaenda huko kwetu.
Golf tunasema kwamba tunashukuru Mungu kwamba sasa unapo ile adhma ya mwenyekiti wa klabu yetu ya golf ya Lugalo, Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo, ya kwamba unapotamka golf usiache kutamka Lugalo Golf Club. Kwa hiyo ile dhana sasa tunaona kama imechukua nafasi kutokana tuna mchango mkubwa ambayo Lugalo Golf Club imeweza kutoa, lakini pia ikiwa inatimiza lile lengo la kuwapa wazawa nafasi ya kucheza huu mchezo vizuri, na kama ambavyo unaona ni klabu ambayo gharama zake ni nafuu, lakini pia ni klabu ambayo inatoa nafasi nzuri sana kwa hawa wachezaji wake kushiriki katika timu ya taifa, kwa maana kama wanawake na hata wanaume katika mashindano mbalimbali. Kama klabu ya golf ya Lugalo imekuwa ikihakikisha kwamba inatoa nguvu, na hata mashindano ambayo tumekuwa tukiandaa yamekuwa na nguvu ya namna yake kutokana na namna ambavyo tunaandaa na jinsi ambavyo mpangilio inaweza kufanyika. Na hivi karibuni kulikuwa na mashindano ambayo yalikuwa yafanyike, lakini kutokana na mvua ambazo zilikuwa zimepita hivi karibuni, mwenyekiti akaona hali hii hatopata kuona viwango vizuri vya wachezaji na watu walivyokamia kushiriki haya mashindano. Kwa hiyo ikabidi atoe tamko la kuahirisha haya mashindano, lakini sasa yamerudi tena na yatafanyika tarehe 8 na 9 Dar es Salaam. Na ni mashindano ambayo kiukweli kuna vilabu kama Zanzibar walikuwa hawajajitokeza katika mashindano kwa muda mrefu, lakini kipindi cha kilichopita kabla ya kuahirishwa kwa haya mashindano, basi walikuwa wameshiriki na walikuwa wameshafika Dar es Salaam, na bado waliahidi kwamba watafika katika tarehe ya matangazo ya shindano itakapotangazwa. Na sasa mwenyekiti ameshaweka wazi kwamba tarehe 8 na 9 Lugalo Open itafanyika. Kwa hiyo ni nafasi nzuri, na natumai utaweza kuona namna gani trendi na wachezaji ukitaka kupata wachezaji wote wa golf wa Tanzania kipindi cha mashindano ambayo yameandaliwa na Lugalo. Kwa na hii ni fursa nzuri, na niseme tu kwamba mashindano yatakuwepo tarehe 8 na 9 kama ambavyo klabu imetangaza. Kwa wale wachezaji ambao mwanzo walifika, lakini kutokana na hali ya hewa ambayo ilikuwa sio yaliko ndani ya uwezo wetu, lakini sasa nafasi ni nzuri na tunatumai hali ya hewa itakuwa nzuri. Kwa hiyo wachezaji wafike, waje wacheze gofu vizuri. Na uzuri wetu tunaandaa mashindano kwa kushirikisha makundi yote. Yaani kwa maana tunaanza wale wachezaji wasaidizi caddies, tunawapa nafasi ya kushiriki.
Ambao ni nadra katika vilabu vingine kuwapa nafasi hawa wachezaji wasaidizi. Na niseme tu kwamba hawa wachezaji wasaidizi huwa ni mazao mazuri sana ya kuja kuwa wachezaji kutokana na hatua walizopita. Wameweza kuwaongoza wachezaji, sasa anaingia yeye kucheza, na hata wachezaji ambao wametoka katika kuwa wachezaji wasaidizi wamekuwa wachezaji wazuri sana.
Mwenye mafanikio
Kwa hiyo kutakuwa na wachezaji wasaidizi watacheza, lakini pia kuna wachezaji wa kulipwa ambao na wenyewe imekuwa wakati mwingine kuna ugumu ugumu katika namna ya kuandaa mashindano yao, kwa sababu hao ni wachezaji wa kulipwa, ni tofauti na wachezaji wengine ambao tunasema ni waridhaa, ambao wenyewe hawatakiwi namna ya zawadi na uchezaji una utofauti wa madaraja kuanzia senior, junior na ladies na hao wengine, lakini nao tunawapa nafasi na watakuwepo. Lakini vizuri zaidi, katika tarehe ya mwanzo iliyotangazwa tulikuwa tunatarajia takriban wachezaji wa kulipwa 35. Ni idadi kubwa sana ya wachezaji wa kulipwa kushiriki mashindano hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunatumai pia katika tarehe hizi mpya 8 na 9 tutapata wachezaji wa kulipwa, na tutapokuwa na wachezaji wengi wa kulipwa, maana yake yale wachezaji wa makundi mengine inakuwa ni fursa nzuri, kwa sababu watapata uangalizi wa karibu wa namna ya kucheza na kuangalia zile golf rules zinafuatwa ipasavyo, na wanakuwa wengi uwanjani wa kutosha kiasi kwamba sasa mchezo unakuwa mchezo mzuri, lakini na division, lakini pia ladies na watoto. Na kama tujuavyo hakuna klabu ambayo ina watoto wengi wanaocheza golf tena wazalendo kama Lugalo Golf Club.
kama Lugalo.
Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo kwa kweli naweza kusema tu kwamba tunazo, na mwenyekiti wetu ambaye ni Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo anasisitiza wazawa waje kucheza golf, na golf ni mchezo wa watu wote, na kauli mbiu yetu tunasema ni fitness for all.
Fitness for all. Ameweza kusema hapa ustazi, najua unagonga gonga kwa kusoma soma kwako kama Sport Illustrated kuingia ESPN na nini kidogo vitu. Ukiniangalia mimi niko tayari kwenda kwenye golf, na hii ni off season ya mpira wa miguu. Na Semunyo nakuhakikishia tu watu wawili, mimi, mama yangu mdogo kama unamfahamu Lina Nkia. Mimi ndio mtu ambaye nilikuwa nasifika sana kwa long range. Nafikiri hiyo kumbukumbu bado unayo. Kwa hiyo safari hii mimi nitakuja kushiriki. Na uwe tayari kwamba hizi all in one kwangu mimi huwa ni kawaida. Siwezi nikakosa kupiga all in one. Yaani hiyo ni kawaida sana kwangu mimi.
Tutashukuru, na kwa sababu tunaweka pia zawadi atapiga
Kwa mtu ambaye atapiga rekodi za kwa hiyo nikipiga bei gani unapata? Uliweke hapa hapa meneja wangu ustazi. All in one unapiga ngapi?
Karibu utaona katika vilabu ambavyo umekuwa na zawadi nzuri sana wakati wa mashindano ni pamoja na Lugalo Golf Club.
Basi kama mzigo wangu upo, bodyguard wangu kidunda huku nasibu, msiponipa mangumi. Naam, tunakuja katika swala kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa na karibia linafikia wakati wake. Mchezo wa ngumi, ngumi kwa ujumla, ngumi za ridhaa, ngumi za kulipwa. Ule mvuto unaonekana kupotea, lakini bado masuala yamekuwa mengi. Ni nini? Mgogoro katika vyama, mgogoro matchmakers, mgogoro mapromota, uwezo wa mabondia au mapambano kutokufanyika. Kitu gani haswa kimekuwa kina matatizo ya kuweza kufanya kwamba tupate ule mhamasiko ambao tulikuwa nao? Watu walikuwa wanakusanyika Diamond Jubilee kuangalia wakina Willy Sangula wakati huo wakipigana, Loken Swai, Neva Mkadala na wengineo, lakini imekuja mpaka era ya kina Matumla kidogo baada ya hapo Francis Cheka, lakini mambo yakaanza kudidimia, hajulikani nani nani, ingawa mabondia wenye vipaji wengi sana tunao, wakina Nasibu wanaenda Uingereza wanashinda, wakina Kidunda mashindano mbalimbali, si ya majeshi ya kitaifa wanashinda kimataifa. Lakini naona mmekuja na dhana nyingine kwamba kuna pambano ambalo limeandaliwa limechanganya mabondia wa kulipwa na mabondia wa ridhaa ili kuweza kuleta mhamasiko. Ni hasa ni nini? Nianze na wewe Semunyu kuhusiana na hilo, tuje kwa Stars, alafu sasa tuanze mjadala wetu.
Kwanza mimi nasema ni wazo zuri ambalo kiukweli wale wadau wa michezo wakaa na kuona namna gani ngumi zinakwenda. Ni kweli kwa kipindi cha katikati hapo kutoa kizazi cha kina Matumla akaja akashika kidogo Cheka, Maugo, Mashali kidogo pamekuwa kama vile ngumi haina mwenyewe. Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini nafikiri inategemeana na mtazamo wa watu wanaoandaa kwanza, lakini pia mtazamo wa watu ambao wanaandaliwa haya mapambano, kwa sababu hii mitazamo miwili lazima ijulikane kwamba Je, tunataka kuzalisha watu wa namna gani sasa? Wafike wapi? Watupe nini? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukitumia tu mabondia ambao au tunazalisha mabondia, tunaandaa eventi watuburudishe mtaani, alafu then hatujui wapi wataelekea. Kwa hiyo nafikiri ujio wa pambano hili umejaribu kuamsha ile ari kwamba kuna mabondia wa ngumi za kulipwa ambao wanaweza, hawana majina makubwa, na kama utaangalia hawana majina makubwa sana kiasi kwamba kama vile ambavyo watu wamekuwa wamezoea mapambano mengine yaliyopita, lakini si kwamba ni mabondia wabovu au ni mabondia ambao hawajafanya kazi nzuri. Sasa tunataka kuonyesha jamii kwamba namna gani hawa mabondia wanaweza kujulikana na jamii na pengine kurudisha ule upenzi wa ngumi na ushabiki wa ngumi kama ilivyo zamani. Lakini pia kuna mabondia wa ngumi za wazi ambao sasa hivi kwa mujibu wa mabadiliko fulani ya sheria imetoka kuwa ngumi za ridhaa, imekuwa ngumi za wazi ambazo na zenyewe zina namna yake. Nafikiri viongozi wa OBFT wana uwezo wa kuelezea zaidi hili, lakini kupitia pambano hili limewaweka mabondia ambao wamekuwa wakituwakilisha katika michuano mbalimbali ya kimataifa na kutuletea sifa. Lakini tunawaenzi vipi? Ni pamoja na kuandaa event ambayo mtu anatoka nyumbani anakuja kumwangalia, anatoka nyumbani anakuja kumshangilia, na pengine ikitokea imefika hatua anaweza kuandaa pambano kama bondia wa ngumi za wazi na watu waje kumsapoti kutokana na kazi kubwa ambazo amekuwa akizifanya. Kwa namna moja au nyingine ni namna ya kubusti au kuamsha ile ari sasa, ili mapromota wale mapromota wa kweli waamke, lakini pia mabondia wa kweli wajipange ili waweze kuja sasa, waweze kushiriki katika ngumi na kuweza kuibua ile hamasa, kwa sababu kwa kipindi kirefu ulikuwa usikii ngumi ikitangazwa kama kutangazwa kuna pambano fulani, lakini hii kidogo imekuwa na ari, na ninashukuru mabondia wenyewe wamekuwa na uelewa, wamejitoa kwamba tufanye hichi kitu ambacho kitafanya ule mwamko wa ngumi uweze kurudi na pengine mashabiki kuja kwenye ngumi kama ambavyo ilikuwa zamani.
Ngome. Safi kabisa. Najua leo nina panel ya kutosha wote hapa waongeaji. Kwa hiyo nitakuwa na raha kubwa. Kabla sijampa Mwaipaya kipaza. Kidunda, naangalia hapo kwa ndani namuona kocha Mzonge hapa. Hii ni kempi yenu Ngome.
Ngome Gym. Ngome.
Mlipokeaje kwanza ombi la nyinyi kuingia katika pambano hili, kuweza kupata mapambano haya ambayo yanaweza kwa kiasi kikubwa kurudisha ule msisimko katika ngumi?
Kwanza naweza nikasema kwamba ili swala tulivyoletewa, kwanza makocha wangu wenyewe walifurahi kwa sababu imetoa kama mwamko fulani. Endapo hata sasa hivi nikipita njiani nasikia maswali mengi, Kidunda na una mechi tarehe 7. Kwa hiyo mimi naona ilivyotokea chance kama hiyo imetoa uhamasishaji mkubwa sana. Unajua wengine tu wananisikiaga kwamba bwana Kidunda anacheza hivi. Sasa hii ishatokea chance moja nzuri ya pekee kuja tarehe 7 kuja kuniangalia nafanya kitu gani.
Yeah.
Wako walikuwa wanasikia tu labda nipo huko Uingereza, mara nipo Urusi huko. Sasa kwa hiyo maana hii ni changamoto ya kuja kuangalia nafanya kitu gani. Kwa hiyo maana mimi sina mengi sana, naomba tu tarehe 7 hiyo watu waje kuangalia pale tutafanya vitu gani.
Umekuwa ni bondia ambaye kwa miongo ya karibuni umekuwa ni bondia ambaye amekuwa akionyesha uwezo na kwenda kushiriki michuano mikubwa ya ngumi za ridhaa. Nasema kwamba mara ya mwisho kuna mabondia wengi ambao wamepata hata nafasi kwenda kwenye Olympic, ustazi atatukumbusha hapa. Lakini umekuwa na bahati hiyo na umekuwa na bahati pia ya kupigana vizuri katika mashindano ya taifa. Umekuwa utumii muda mrefu kuwapiga wapinzani wako. Sasa huku kuna ngumi za mchanganyiko na wengi wa watu mnakutana mtaani hasa kwenye sparring. Mtazamo wako, tunaenda kuona ngumi za namna gani na ni watu wa namna gani ambao mnaenda kupambana?
Mimi kwanza, cha kwanza nataka kusema, mimi labda naweza nikasema kwamba napigana kutokana na bondia yuko vipi. Na wengi wao wasiniangalie kwa sababu mimi labda mwili wangu unakuwa mdogo, nacheza na watu ambao wana miili mikubwa na wanashangaa na wapiga. Endapo kwanza cha kwanza mimi sio mwongeaji, mimi mtu sana wa vitendo. Hata ukiangalia game zangu nyingi sana ndo kama hivyo tunapiga kio. Cha msingi tunaambia mtu tunapopambana naye awe atumie sana akili, yani awe makini sana.
Kwa sababu make naona Tanzania wanajua wenyewe hapa navyowafanyaga. Kwa maana mimi sina maneno mengi sana ya kusema, ila sema tunawakaribisha tarehe 7 waje kuangalia tunafanya kitu gani, na hii ipate hamasa kwa watu wengine kwamba niko vipi, baba niko vipi, naona waje kuangalia tu kwa wingi.
Nitarudi huko maana watu wa kitaa wanazungumza sana. Nasibu, mambo vipi?
Kama kawaida hivi.
Uko vizuri?
Kama kawa, kama unavyoona.
Maana hatujaonana toka umetoka Uingereza ndugu yangu, wakati ule tumepiga story hapa alafu ukatokomea kabisa. Ushapoteza ngapi au umeongeza ngapi?
Poteza katika mapambano. Nilirudi tena Uingereza wakalipiza kama nilivyofanya mimi. Yeah.
Ilikuwa ni ya haki au ndio yale mapambano ambayo wakati mwingine figisu figisu zinatembea, unashtuliwa siku mbili au wiki mbili kabla unaenda kupigana kabla hujajiandaa?
Na hili pambano nilipoteza kwa haki kwa sababu nilicheza vizuri ndio. Sema unajua unapocheza kuna na yeye anapiga ngumi. Kwa hiyo bahati mbaya nilikutana na right yake ikanipoteza, ikanifanya nisiweze tena kuendelea, nilienda chini moja kwa moja.
Okay. Tumezungumza hapa na umeelewa kile ambacho tunakitarajia kukiona siku na tarehe 7 ya mwezi huu. Lakini wewe kuambiwa au kuombwa kushiriki na kile ambacho kinazungumziwa kuweza kurudisha hadhi ya ngumi, kwa fikra zako unakionaje, na yule ambaye utakutana naye unaona kuna kazi gani ambayo itatutoa sisi nyumbani tuje kukuangalia?
Mimi nilipopata hiyo simu kwamba kuna mchanganyiko wa boxing, riadha pamoja na professional, mimi nilifurahi. Niliona kwa sababu tunapoenda kucheza watu wengi wanatamani sana kumuona Brother Kidunda akicheza. Wanatamani sana kumuona Nasibu, maana mimi mara chache sana nacheza Tanzania kushinda nje. Kwa hiyo mimi nilifarijika sana. Kwa hiyo hata mpinzani wangu naye ninaocheza naye ni bondia, ni wa kawaida, siwezi kumdharau. Ni bondia mzuri, lakini kwangu mimi wa kawaida. Unajua kuna uzuri na kuzidiana.
Yeah.
Yeye ni mzuri, lakini mimi ni mzuri zaidi yake yeye. Sababu anajua atanipa shida sana, atacheza, wananyewe wanasema atashindana lakini atashindwa.
Yasije katokea Ruiz na Joshua.
Hayo matokeo. Lakini uhakika siku zote la kupoteza na kuaga nyuma kuliko la kushinda. Na kuwa mbele la kushinda.
Okay. Na unavyoona, na nimeona hata eneo nao limebadilishwa. Muda mrefu kuna watu wengine wamekuwa wakishindwa. Hilo ustazi anajua kabisa kwamba ninakuja kwenye swali kwake. Watu wengine kuna sehemu wamekuwa wakishindwa kwenda. Na ni moja ya vigezo ambavyo vimeonyesha kwamba ngumi zimekosa ule msisimko kutokana na kwamba kuna matukio ambayo yamekuwa yakiwanyima raha wale wengine ambao wanapenda ngumi kwenda katika maeneo kutokana na vurugu ambazo zinatokea.
Kweli kabisa. Yaani hata mimi mwenyewe ngumi zinakopigwa nimepata hamasa kwanza, hadi familia yangu na watoto wangu wadogo wanatamani kwenda kumwangalia baba anavyomfanyia mtu vibaya. Lakini huku nilikuwa nahofia katika maukumbi ya huku watoto wangu ni wadogo, kwa hiyo kwenda kuna vyupa, kuna nini, lakini huku kuna amani kubwa ya kwenda na familia yangu, kwenda kuenjoy, kwenda kuangalia ngumi, baba anamfanya nini huyu Mohamed Kashinde.
Haya bwana, nakwambia bwana, nidhamu ya jeshini hatari. Unaona upekuzi utamuuliza Semunyu unaanzia wapi? Unaweza kuwa unaanzia Mwenge huku. Na wewe shangaa geti la Lugalo huku, wanaotokea huku Tegeta huku wanaanza kusachiwa kule. Ustaz Mwaipaya, muda mrefu umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wakijaribu kwa kiasi kikubwa kuangalia vipaji, kuwachukua vijana na kuwaweka.
Naam.
Na mizengo haikosekani. Hamna zuri lisiloambatana na baya au hamna baya lisiloambatana na zuri. Wanasema kwamba kuna vitu vingi, kuna kupanda, kuna kuanguka, kuna kuingizwa mkenge na vitu kama hivyo. Lakini bado mara zote umekuwa ukati tamaa, bado mara zote umekuwa ukitumiwa au kuomba busara zako kuweza kutumika katika kuhamasisha kurudisha hadhi ya ngumi. Na mara nyingine tena umekuwa mmoja kati ya watu ambao wanahusika na pambano hili la tarehe 7. Wazo pamoja na ngumi zenyewe ambazo tunatarajia kuzitazama, tunataraji nini?
Kwanza nishukuru Azam TV kwa kutupa fursa hii adhimu, kwa sababu nimekuwa nikija katika vipindi hapa mara kwa mara, lakini nakuja sasa hivi kuongea kitu tofauti kidogo. Tunapoongelea kwamba mchezo wa ngumi sasa tunataka kufanyia mabadiliko. Tulikuwa hatuchezi pamoja na watu wa ngumi za wazi sasa hivi au ridhaa, na tumekuwa tukiwaficha sana Kutokuonekana kwao katika jamii. Kwanza tulikuwa tunafanya makosa sana, kwa sababu nchi mbalimbali zimekuwa zikifanya hivyo katika mapambano yote ya kulipwa wanakuwepo na ngumi za ridhaa. Uganda wanafanya hivyo mara nyingi, nimekwenda kule nimeona. Lakini tumekuwa tukijisahau sana kwamba ngumi za ridhaa ndiyo chimbuko la ngumi za kulipwa, kwa maana ya kwamba hauwezi kuwa bondia mzuri au bondia bora kama hauwezi kupitia ngumi za ridhaa. Na kwa level aliofikia Kidunda Suleiman, captain wa timu ya taifa kama sikosei, tayari amekusha wiva kujiunga hata na ngumi za kulipwa, kama katika nchi nyingine ambazo kuna proper promoters. Simshawishi sasa hivi aingie hapa katika ngumi za kulipwa kwa sababu we don't have a proper promoters, hatuna wale mapromota wa kweli. Lazima tuseme ukweli tunapoongea na vyombo vya habari. Kuna mapromota ambao wanaweza wakamtumia yeye kwa manufaa zaidi, lakini yeye asipate. Kwa it's better atafanya kazi yake mpaka atakapoona hali itakapokuwa nzuri anakaribishwa. Lakini kwa sasa hivi tunajidanganya. Yamesemwa mengi kwamba tumepata misukosuko katika ngumi hapa tangu wakati wa Rashidi Matumla kapotea katika mchezo wa ngumi. Watu walisema sana, wakasema sasa ngumi zimekufa. Mimi nilikataa, nikasema mtu mmoja hawezi kuwa mchezo. Wamepita kina Mohamed Ali, wakazuka kina watu wengine, wakazuka mpaka kina Tyson, wakazuka wengine, na mpaka sasa hivi tukawa na kina Anthony Joshua. Sasa mpaka sasa hivi tuna Andy Ruiz. Kwa hiyo ngumi zinaendelea, pamoja na mtu anaweza kupotea, lakini ngumi zinaendelea. Nikafanya mpango wa kumtafuta Cheka. Cheka mimi nimemlipa 10,000 mechi yake ya kwanza na Yusuf Jibaba, lakini akawa bondia mzuri sana baadaye, ili katika kuinua vipaji na kuamsha ile kitu. Kwa hiyo tulipotea hapa katikati. Kwanza lazima tuwe kweli kwamba mchezo huu wa ngumi za kulipwa haukuwa rasmi, siogopi, haukuwa rasmi na tutakiwa tupigwe viboko wale walioanzisha hii ngumi ambayo haina sheria, kwa sababu haikukuwa na sheria ya michezo ya kulipwa mpaka Mheshimiwa Mwakyembe alipokwenda kufanya mabadiliko ya bungeni, na ndio maana wakuta kwamba imeundwa commission sasa hivi, commission moja tu ambayo itasimamia mchezo huu wa ngumi, na ndio nchi zote zinavyofanya katika kutafuta maendeleo ya mchezo, lazima kuwe na commission hii moja. Lakini sisi tulikuwa tunafanya hivi tunafanya, lakini sio kwa nia mbaya, kwa lengo tu la kutaka kuwafanya vijana waweze kujiajiri ili kupitia michezo yao. Kwa bahati nzuri tulikuwa tunapata watu kama kina Simunyu, nilimkabidhi Mashari, kamsaidia sana Mashari katika utukutu wake, kamsaidia sana mechi za zile tano, nilimkabidhi msaidie huyu kijana, kamsaidia. Tukatafuta mapromota wengi, wakaandaa mapambano mengi katika juhudi tu za kuhifadhi mchezo usipotee. Mpaka sasa hivi tumepata commission moja, kwa maana sasa tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi cha kueleweka zaidi kuliko hapo nyuma. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba kule kulikuwa na migogoro, kule kulikuwa na ushindani wa kibiashara. Ustazi afanye afanikiwe na yeye afanikiwe, ndio afanikiwe na yeye apate hela. Siwezi kufanya watu wapate pesa mimi sipate hela, na ndio maana nilikuwa na juhudi hata kuongea na wewe na kwenda kufanya na mtu fulani. Kwa hiyo kwa mtindo huu ambao tunaanza nao sasa hivi tarehe 7, sasa tunaamini kabisa hata Kidunda anaweza kaandaa pambano lake la ngumi zake hizo za wazi, akapata mdhamini, akapata hela, kwa sababu sasa hivi imeshakuwa kama ataweza kujiajiri nje ya kazi kama itamruhusu yeye. Lakini lazima tuheshimu kwamba ngumi za ridhaa ndio mwanzo mzuri wa professional boxing. Tulichelewa sana sisi, tumechelewa mno kufanya mfumo huu, lakini mfumo huu ni mzuri. Lakini ninachosema tu ni kwamba bado tupo na tutajitahidi na tunaendelea kujitahidi na hatutakata tamaa. Umesema hapo kwamba pamoja na mizengwe mingi, mimi naitwa Jini Mzee kwa kukwepa mikuki ya maadui.
Sio nyani mzee.
Jini Mzee.
Ajiite nyani.
Jini Mzee, siwezi kuwa nyani mzee. Kwa hiyo mimi napenda sana kuwa na wapinzani, sipendi kuwa na marafiki wengi. Marafiki wanakudanganya, lakini unapokuwa na wapinzani wako wengi Unajua jinsi gani uwakimbie ili ufanikiwe. Kwa hiyo mimi nawasifu sana wale ambao siku zote wananipinga, kwa sababu wananifanya nibuni kila siku mbinu mpya za kuwakwepa hatimaye kufanikiwa. Na mwisho wake wanakutaka si ustazi yule anatangaza pambano fulani, ustazi anataka, kwa sababu mimi yale mambo yao wanayofanya ndio ananihamasisha zaidi. Kwa hiyo napenda sana kuwa na maadui wengi kuliko kuwa na marafiki. Nipenda sana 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 sana. Na niwe na marafiki wachache ambao wanaweza kuniongoza, lakini sitaki kuwa na marafiki wengi ambao hawana uelewa. Huo watakuwa wananidanganya. Kwa hiyo waendelee tu kunipinga, wanazidi kunisukuma kama vile unamsukuma chura. Chura unapomsukuma unamuongezea mwendo. Kwa hiyo ndio mimi nilivyo. Kwa hiyo nasema hivi kwamba tarehe 7 mwezi wa 6 pale Lugalo, pale Mwenge, klabu namba 361, tunaweka pambano pale kwa mara ya kwanza. Tumezingatia kitu kikubwa sana kwamba watu wa Tegeta, watu wa Bunju na sehemu zote ambazo maeneo yale wamekuwa wakitulalamikia, mapambano yenu mmepeleka PTA, mapambano yenu mmepeleka mbali Temeke, kwani sisi sio Watanzania?
Temeke.
Na unajua huduma ya mchezo wowote ili uwafikie watu wengi unataka kuigeuza kama unapaswa wewe muandaaji uigeuze ile huduma kama ni bidhaa adimu ambayo kila raia anaweza kupata. Sisi tunachukulia mchezo wa ngumi na jinsi watu wanavyopenda ni kama maji, nishati na kitu kingine chochote kinachohitajika na watu wengi, lazima watu wapate. Kama huwezi kuridhika na nishati na ukapenda vibatari, vitakuunguzia nyumba yako siku moja.
Naam, Ustadhi Yasin Abdalla huyo akiwa ameanza kugusia kile ambacho tunataraji kukiona tarehe 7. Na ukumbuke kwamba hii ni Wednesday Night Live, tuna mengi ambayo tutayafahamu na kuyasikia. Ni mwanzo tu, tukiwa tumekwenda takriban dakika 25. Niko na Suleiman Kidunda, Nasib Ramadhan, Ustadhi Yasin Abdalla Mwaipaya na Luteni Suleiman Semunyu. Kaa tayari kwa kile kitakachofuata baada ya mapumziko. Tumerejea ndani ya Wednesday Night Live. Najua sasa wale ambao walikuwa mbali wamekuja kujikusanya kutaka kufahamu, kuona, kusikia na kuelewa nini ambacho kinakuja kwa mlango mwingine katika mchezo wa ngumi. Na kama nilivyokutaarifu pale awali, nipo na Ustadhi Yasin Abdalla Mwaipaya. Una haja ya kufahamu kwa undani zaidi kwa sababu jina hilo linatamkwa mno katika kila kitu, zengwe pamoja na mafanikio. Lakini ninaye Luteni Suleiman Semunyu ambaye yeye ni msemaji wa klabu ya gofu ya Lugalo, lakini pia mratibu wa pambano hilo la ngumi ambalo litapigwa tarehe 7. Ninaye nahodha wa timu ya taifa ya ngumi za ridhaa Suleiman Kidunda, lakini pia naye bondia maarufu ambaye amekuwa akifanya vyema katika ngumi za kulipwa nje zaidi ya hapa nyumbani, Nasib Ramadhan. Naam, tumerejea na ustazi alikuwa anatupa maneno hapa kabla hatujaanza kuongelea mada yetu ambayo inakwenda hapa. Nije kwenu kwanza mabondia, afu nije kwa Suleiman Semunyu ambaye najua kwamba hapa kuna changamoto hapa. Sijui kama watu watakuwa wanadai mshiko mwingi, sijui nini, lakini leo nitaelewa. Kidunda, nini kinachotufanya sasa mabondia? Tunaona mabondia wakiwa na rekodi nzuri hapa, lakini kwa nini hawapati mapambano? Wewe unapofikiri wengi wanafanya nao sparring au wanafanya mazoezi, lakini wakienda wanarudi na matokeo mabaya zaidi.
Unajua mimi naweza nikazungumzia kwamba changamoto hiyo sijajua kwa sababu gani mtu utakuta hapa anafanya vizuri lakini akienda nje anafanya vibaya. Mara nyingi najiuliza vipi unakopoa hapa hawapati labda sparring zile tafu ambazo za kumfanya ajengeke vizuri, au wao wenzetu unakopoa labda wanapata mechi nyingi sana. Unajua sometimes unakopoa ukipata mechi nyingi inachangia sana kujenga mazoea, yani uzoefu. Sasa kama mimi hapo ukizungumzia, unajua kwa sababu mimi nilikuwa napiga sana nje. Afu nikija hapo tunaona nimekuja kuwapiga raundi ya kwanza, raundi ya pili, nje nilikuwa napata nanilii sana, uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo sasa naweza nikasemea kama mabondia yetu mara nyingi wa hapa natambaa hapa, labda nje wanakopo wapati mechi zile za kutoka mara kwa mara. Mimi naona kama bondia akiwa anatoka nje mara kwa mara kukutana na bondia tofauti tofauti, akija hapa atakuwa anafanya vizuri na hata akienda nje atakuwa anafanya vizuri. Au labda tuseme sometime nao hilo natoa ushauri kuweka camp labda nje ya nchi.
Ile nao inachangia sana. Kwa sababu unaweza kuona hapa kama mdogo wangu hapa Nasibu, kila siku sparring anacheza na mimi, kila mechi sparring anacheza na mimi. Inafika kipindi sasa nakopomia ashanzoea. Umeona? Na kwa simpi changamoto kwa sababu ashazoea huyu bwana, kutoka kupiga ngumi hii nafuata ngumi fulani. Kwa hiyo naweza nikasema nao itakuwa changamoto ile camp. Unaweza kwa sababu watu wasifanye camp kwenda kuweka labda nchi ya Uganda, unakuja kukutana na bondia anakupa sparring au mjui, akujui. Kwa hiyo usidhani kwamba hapo mtasema kwamba bwana pole pole tunajuana.
Yeah.
Kwa hiyo unaona wakiwa wanafanya hivyo, naona italeta changamoto kubwa sana wakienda kucheza nje, itakuwa kidogo kuna kiwango fulani unapanda.
Kabla sio yako Nasibu, wewe ni mmoja kati ya mabondia ambao wakati ule kuna kitu kiliingizwa au kilikuwa introduced na aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje Bernard Membe, ilikuwa inaitwa diplomasia ya kimichezo. Nadhani wewe ni mmoja kati walioweka kambi China kwa muda mrefu kabla ya kwenda katika michuano ile ya Jumuiya ya Madola.
Sawa sawa.
Kufundishwa na kocha mwingine na kuja kusimamiwa na kocha mwingine ukiwa katika ulingo huwa kunaleta utofauti mkubwa na unaweza kusababisha upoteze pambano.
Ile nao inachangia. Unajua inatokana vipi? Labda sisi nizungumzie swala la China.
Yeah.
China kule tuko na kocha ya Mchina na tuko na kocha wetu Mzonge. Umeona tumekaa naye kule tulikuwa tunafanya training yote. Sasa Mzonge anajua madhaifu yangu mimi yako wapi. Na anajua akinipa masaa gani mimi nitafanya kitu gani. Umeona? Na kuja kukutana na kocha mwingine anakuja kunipandisha ulingoni. Hapo lazima nitaboteka. Na kocha aweza akatambua mimi kitu changu gani ambacho anajua kinielekeza mimi nakuja kukifanya. Mimi ni mtu wa counter, hauwezi ukanielekeza eti nipige na wewe sasa hivi nikupige jabu, pige jabu, pige jabu, lazima nitapotea.
Yeah.
Lakini kocha mwenyewe anaweza akajua bwana, mwangalie mwenzako anapiga ngumi fulani sana, ngumi fulani, ngumi hii. Kwa hiyo mimi naweza nikaifanyia kazi. Hauwezi mimi ukanipandisha katika ulingo ukawa unaniambia piga jabu, piga right, piga hivi. Hapo lazima utanitoa katika mchezo wangu, forma yangu ya uchezaji. Naona ndo hayo.
Nasibu umemsikia Kidunda, na mara nyingi sasa mapigano ngumi ya kulipwa, ustadhi alikuwa ni mmoja wa watu wanaopiga kelele sana kwamba inakuwaje mtu anafundishwa na kocha mwingine alafu anaenda kusimamiwa na kocha kutoka Kenya, sijui kocha kutoka huko huko Uingereza, hakufahamu, hakujui. Hilo swala linaweza likawa linaweka matatizo ya mabondia wetu hasa nyewe mnaokwenda nje kupoteza mapambano kutokuwa na kocha ambaye amekaa na wewe na kwenda kukusimamia wakati wa mapambano,
Ni swala la kupoteza pambano kutokana na upo na kocha yako linachangia kwa asilimia nyingi, lakini sio nyingi sana niseme. Kwa sababu hata nilivyoshinda Uingereza sikwenda na kocha mimi, kutokana na juhudi yangu na uwezo wangu tu nilokuwa nao. Lakini kocha ni anahitajika sana katika mchezo wetu, kwa sababu yeye ndo ananitrain mimi, anajua upungufu wangu uko wapi, ngumi gani, labda mkono unauma mkono gani, kuliko ninavyoenda, kwa sababu matchmaker wetu hapa Tanzania akubali anaye kukupa game afu yeye akabaki hapa, wewe uende na kocha yako, hilo akubali. Sasa sijajua anaogopa kudhulumiwa hela yake, sijajua na naye anataka kupanda ndege, sijajua ni kitu gani. Atakupa game lakini lazima na yeye aende,
hata kama ana uwezo wa kufundisha.
hata kama ana uwezo ataenda pale pale kupigia kelele, tupige jabu light, piga jabu light. Kama sina akili, kama sina uwezo, ndio nao unakuta watu wanapigwa raundi ya kwanza tu anarudi, raundi ya pili anarudi. Lakini mtu kama mimi, kwa sababu nimeanza kucheza mapambano mimi mwaka 2006 na tangia naanza 2008, tangia naanza kucheza pambano la kwanza mpaka nafikia leo hakuna pambano rahisi. Napigana na watu wanaojua, kwa sababu kocha wetu alikuwa tayari kututoa sisi sadaka. Pale lolote linalotokea we fresh tupokea. Na sisi tukienda pale sisi tunashinda tu, kila siku tunashinda hadi mtu unaonekana da wale wanatumia sana nguvu za giza. Kumbe sisi tunafanya sana mazoezi na kocha wetu sio muoga. Wewe ukipigwa tu ni mchezo, ukishinda tu mchezo. Mpaka tumefikia hapa. Hata mimi ukinipeleka kokote peke yangu naenda kufanya vile vile ninavyofanyaga. Nimeenda na Ustaz Namibia, mwenyewe aliona kazi niloifanya. Sio kocha yangu Ustaz. Lakini nilienda naye Namibia, mwenyewe akanipa saluti zote. Hili ndo, lakini wao mabondia ambao wanatengenezewa rekodi ambayo wanacheza tu kawaida, cheza na huyu, chezeni wenyewe kwa wenyewe. Wakishacheza wanashinda, wanapata rekodi za kwenda nje. Wakifika kule, kwa sababu hawana uzoefu, hata hana kocha, ndo anaenda na watu wengine, wanakutana, anapigwa raundi ya kwanza, anapigwa jabu tu, anaenda chini, pambano ndo limeisha. Hilo ndo kubwa, kwa sababu mabondia wengi hawana uzoefu, wanaendaga na watu binafsi.
Watu wa kawaida wanaendaga na matchmaker hawana uzoefu. Lakini kwa watu kama sisi wenye uzoefu, mimi hata nikienda peke yangu hiyo kupigwa yani nakuaga mwisho kabisa 0% sijui nakuaga. Ndio siwezi kumalizaga, lakini muda mwingi namaliza na wenyewe kule wanakubali. Ndio maana Uingereza mimi naenda mara zote. Na hapa namaliza hii sparring yangu ya tarehe 7 najiandaa na pambano lingine la Uingereza. Kwa sababu wanafurahi kazi yangu na naona kabisa nawapa changamoto Waingereza.
Na nitakuja gym tupige tizi kabla hujaenda Uingereza.
Kabisa.
Semunyu na Ustaz, sasa tumekuja kwenye swala msingi. Kama mmeelewa kwamba tumejaribu kuangalia bondia wa ngumi za ridhaa, nahodha wa timu ya taifa, ametueleza changamoto na tumeona kwa wapi ambapo ngumi yetu ya ridhaa pia inapotea.
Ndio.
Yaani nakaa camp kwa muda wote, anakuja kuja kocha mwingine. Kocha ambaye alikuwa kwenye camp sio huyu ambaye anaandamana na timu katika hatua ya mwisho ambapo timu inaenda kushiriki michuano mikubwa. Na Semunyu, mmekuja ukafikiria, ukaona sasa tuanze kuunganisha haya, tuangalie wapi ambapo tumekosea na wapi tuweze kutokea. Semunyu, katika hili sasa, shirikisho jipya, wizara wanashiriki vipi kuangalia kwamba hapa tunaanza hatua ngumi za ridhaa na ngumi za kulipwa, na kuna mabondia wazoefu na kuna mabondia ambao ndio wanaanza kutengenezwa, wanaona kabisa yule ni Nasibu Ramadhani kafanikiwa vile, yule ni Kidunda kafanikiwa vile, sisi tunataka tuwapite wale. Mmeangalia taratibu zipi? Mmeangalia interaction ya namna gani ambayo itawafanya sio tu liishe pambano la tarehe 7 kwa kuzungumzwa au kupromotiwa kabla na baada ya pambano mambo yamekwisha, kwamba huko mbele tunapokwenda wapi tunapoanzia?
Naweza kusema tu kwa upande wangu mimi ni ustazi, napenda kuniita mimi ni mhamasishaji. Sipo
Ndani zaidi huko
kwenye ndani zaidi kwa maana ya kama promoter au la. Mimi ni mhamasishaji, ni mpenda michezo, na tunapotoa hamasa tunaamini kabisa wahusika wenye mamlaka husika watachukua nafasi na kuona nini cha kufanya kupitia hiki ambacho kimefanyika. Naamini hapa nimewaweka pamoja ngumi za ridhaa na ngumi za kulipwa, ngumi za wazi na ngumi za kulipwa.
za kulipwa
Naamini kwa sababu kwenye naweza kusema sheria zao au polisi zao na vitu vingine kwenye katiba zao, haya mambo yanajitolea yapo, lakini yamekuwa hayafanyiki. Sasa nimewapa mwanga wa kuona hichi kitu kumbe kinawezekana. Kwa hiyo sasa ni nafasi yao kuona sasa katika hichi ambacho huyu amekihamasisha na kukianzisha, au hawa wamekaa na kukiona wakaona wakihamasisha na kukianzisha. Sasa sisi watu wengine wadau muhimu, wadau wa msingi katika huu mchezo, tunafanyaje sasa kutoka hapa tuelekee sehemu nyingine? Lakini pia ni nafasi nzuri sasa kwa wadau ambao wanaweza kusapoti, kwa sababu tutategemea kuwa na mabondia ambao mara nyingi hata katika kutia hamasa tulijaribu kuangalia mabondia ambao wana nidhamu. Hata mwanzo ustadhi amezungumzia Mashali alipokuwa kabla na tukamchukua na kuanza kumgurumu upya, tulimfanya awe na nidhamu ili aweze kupata mafanikio mazuri, na hatimaye alipata mafanikio mazuri. Kwa hiyo tumechukua pia mabondia ambao tunaamini watakuwa na nidhamu nzuri. Wapo waliojeruhiwa kwa maana ya waliona taa ya mafanikio, lakini baadaye wakaona kumbe ni balaa kuliko mafanikio.
kuliko taa yenyewe.
Wanaanza. Kuna mchezaji wa kickboxing ambaye atacheza, Joshua Jeremia. Amefanya vizuri kwenye kickboxing. Kama ujuavyo Tanzania kuna changamoto ya kupata wapinzani wa kickboxing.
Mchezo huu
Lakini kwa mara ya kwanza anaingia anatambulishwa kwenye boxing. Na sio kwa faida yetu sisi. Sasa tunaamini wadau watamuona na waweze kutia mkono wao na pengine kuona namna gani watasukuma hili gurudumu. Kwa vivyo hivyo tunajaribu kutia chachu ambayo tunaamini wadau sasa wataamka na kuona. Tunaamini kuna wadau wazuri ambao wanachangia na kusapoti michezo. Azam ni mojawapo. Pambano hili tu tumechelewa chelewa, lakini niseme tu kwa namna ya pekee kabisa wanatamani na kiu kubwa ya kutaka kusapoti. Wameonyesha nia ya kuona namna gani hata sisi tuonyeshe mchango. Naamini bila shaka Chupa mpya ya Uhai imetoka, bila shaka tunaamini mabondia wetu wanaweza kupata maji kutoka Uhai.
Uhai.
Na si tu kwa maana tuseme kwamba tunasema labda wachezaji wetu hawana uwezo wa kununua maji, hapana. Ni wadau wa michezo wanaonyesha namna gani wanathamini kile ambacho watu wengine wanafanya.
Yeah.
Tunashukuru sana wadau wadogo wadogo ambao nao kwa namna moja au nyingine wanatia nguvu kuona tu kwamba hii nini, na hii ni yote kuwaleta hamasa. Tunazungumzia mfano Ice Cream Center ya Azam Magomeni.
Okay.
Hawa Ibrahim Wasome anaona namna gani na yeye anaweza akatia chachu.
Kwa Bwana Ibrahim Wasome.
Tunamshukuru na imani mabondia watakunywa Azam Energy.
Na ukwaju pia.
Sijui
Wakidunda ukwaju vipi utakula?
lakini Azam Energy. Lakini pia tunamshukuru CEO wa Azam Food,
Beverage.
sijui inaita product au security.
Products.
Salim. Tunamshukuru pia, ametuhakikishia kwamba mabondia yetu watakunywa Vimto. Kwa hiyo yote ni namna gani ya kuona namna gani tunatia hamasa, na hichi ndio ambacho lengo letu sisi kama jopo tuliokaa na kuona kuandaa hili pambano. Kila ambaye anaweza kuguswa atie mchango wake, ile hamasa sasa. Nasibu akipita barabarani kutokana na kazi nzuri aliyofanya Uingereza, watu waseme Nasibu yule pale. Ndio maana Patrick na wewe umetia mchango katika kuona kwamba namna gani ufanye. Kidunda kutokana na rekodi nzuri aliyofanya katika mashindano ya kimataifa kuwakilisha nchi, akipita pale watu waseme Kidunda ndio yule ambaye ametuwakilisha katika nchi. Kwa kila mmoja achukue nafasi yake, kwa maana sisi tulichofanya ni kuhamasisha, na tunaamini kabisa baada ya tarehe 7 kuna wadau wengi, kuna watu wengi ambao wataona nini cha kufanya baada ya siku hiyo katika kuendeleza kwa kila mmoja na nini cha kufanya ili kusudi mchezo wa boxing uweze kwenda kwenye ile kasi ambayo tunaisema pakianzishwa pambano la boxing, kila mtu anatamani kwenda kuona nini kitakuwepo.
Eneo lake.
Na uzuri tu kwamba watu ambao wanashughulikia stage kwa maana ulingo wameahidi watafunga ulingo mzuri, lakini pia tunataka kujitahidi kadri ya uwezo tufunge lights ambazo kama ambavyo tunaona kwenye kumbi zingine za nje ambazo wameandaa pambano la ngumi, taa zinavyoonekana, tunatamani na tutajitahidi kadri ya uwezo mandhari walau ya fanane na mazingira hayo, ili kusudi likiandaliwa pambano la ngumi waseme kwamba kumbe hata standard za ulingo ambazo zinatakiwa ziandaliwe kwa waandaaji wa mapambano wanatakiwa waandae standard hizi.
Yes. Kwa hiyo kabla sasa kwa ustazi, mazungumza yote ukumbi, mandhari, nini na nini. Pale pa kulipia pale kunakuwa kuna mabouncer au MP?
361 ni ukumbi wa burudani kama zilivyo kumbi nyingine ambazo watu wote wanaweza kufika, na mkuu wa pale ameanzisha pale au na kile kikosi kimeanzisha ile huduma pale kwa ajili ya kuwahudumia wanajeshi na raia.
Okay.
Watu wote wanaruhusiwa kufika na waje waburudike. Cha msingi tu ni kuzingatia kile ambacho kimekuleta pale.
Hey, hapo sasa fatamu.
Umekuja kuangalia ngumi, njoo angalie ngumi zako vizuri, raha mustarehe. Ukimaliza, kama uko na usafiri wako, ingia kwenye usafiri wako, nenda zako kapumzike. Kama umekuja na bodaboda, kama umekuja na bajaji, iko nje pale zimepaki, inakuchukua inaondoka. Hatutegemei sehemu watu wanataka kuja kuangalia burudani halafu wewe uje kuwafanya watu wasipende kuangalia. Hakuna mtu ambaye anapenda hicho.
Kuleta zile karaa zile ambazo ustazi anaamka pale anaamua naye kwenda kule kwenda, wewe tulia.
Kila mtu anakwenda kwenye ulingo. Hata hiyo burudani ambayo tunataka kuiona boxing, na tuliwaambia mabondia hatutegemei, na nafikiri ustazi ataweza kuzungumzia, hatutegemei mtu atake ushindi wa mezani au ategemee kubebwa. Watu wacheze ngumi na watu waje, kwa sababu hili ni pambano la kuhamasisha. Watu waje waone ngumi wahamasike.
Haya bwana, nimeelewa vizuri tu. Kwa Kidunda najua itakuwa imsumbui sana. Nasibu watoto kidogo wanaweza wakaogopa. Wanaweza kuona gwanda gwanda zimekaa pale. Lakini kwa ustazi kwake ni furaha. Mara nyingi ustazi amekuwa angalii ngumi mpaka mwisho.
Mara umeinuka umeenda mlangoni, mara umekutana Kigoma fulani huku vurugu imekwenda, mara kuna moshi fulani ambao husiki unasikika kutoka kwenye kona.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo hamna hivyo vyote hivyo.
Lakini ni kazi hapo kwamba kushangilia au ushabiki ni ruksa. Kama mtu ana kikundi chake na kigoma chake, waje washangilie. Kwa sababu ndo raha ya mchezo.
No, okay.
Kinachokatazwa kwenye michezo yote ni vurugu.
Vurugu. Yeah.
Kwa hiyo vurugu ndio hiyo ambayo kiukweli hatuitarajii. Kama unavyosema kwamba tunatarajia hadi watoto wadogo tuwa inspire wengine kucheza ngumi. Kama kuna wadau wengine wana uwezo, wana fedha za kuwasaidia hawa mabondia, wakija kuangalia wapate hamasa ya kuwasaidia.
Ustazi, sifa kubwa ya shabiki ni nini?
Haki zake za msingi kubwa ni mbili tu: kuzomea na kushangilia.
Haki zake za msingi ni zipi? Ziko ngapi? Rudia tena.
Haki za msingi kwa shabiki, awe wa Simba, awe wa Yanga, awe wa ngumi, awe wa Azamu, ni mbili tu: kuzomea na kushangilia. Akivuka mipaka hapo atakuwa amekiuka haki zake za msingi. Kwa mfano, akamlaumu refari kwamba kapendelea, yeye sio mtaalamu. Akalaumu kwamba ile timu imepanga matokeo, yeye sio mtaalamu. Kwa hiyo haki zake wajaribu kuzichunga, ni mbili tu: kuzomea, njoo uzomee; kwa usiompenda njoo umshangilie unayempenda. Hii ndio kauli yangu mbio ambayo nitakufa nayo hiyo, kwa sababu moja, haya mambo mawili ndio ambayo yanaweza kasababisha, ukikiuka yakasababisha vurugu.
Hiyo tu.
Na usione katika kumbi za ngumi ambazo tunazijaza watu wanajaa hivi, waanzishaji wa fujo huwa wanakuwa ni wawili au watatu basi, watatu tu. Sasa wale watatu wanashawishi, wanashawishi, wanaambukiza, mwisho wake anasema oh, yule kapendelewa, yule kapendelewa. Mwisho wake timu nzima ya bondia inakwenda upande wa wale watu na kuwaunga mkono kuanza kuleta fujo. Lakini pia na bondia mwenyewe awe tayari kukubali matokeo, kwa sababu kazi yake yeye pale ni kupigana. Yeye sio jaji, yeye anapigana afu majaji ndio wanatoa point. Sasa unapogomea matokeo, ina maana wewe unafanya kazi ya jaji, unacheza alafu una jaji. Kumbe haipendezi kuwa hivyo. Lakini yote kwa yote wanasema tu kwamba pigo ambalo halina ubishi katika boxing ni knockout, kama juzi aliyopata Anthony Joshua, vizuri tu kalizika, technical knockout au referee technical decision, referee akuokoe au retire. Basi hayo ndo matokeo ambayo hayana utata. Ukitafuta point mara nyingi wewe ndio utakao kusababisha ubishi. Kama una uwezo wa kupiga knockout, maliza pambano mapema, ili hata vyombo vya habari navyo vipate pa kusimulia, visilete zengwe. Maanake Patrick atafutaga zengwe tu, alete sababu kwamba refa alimuonea fulani, wakati na yeye vile vile ni sehemu ya mashabiki, sio mtaalamu.
Ba sawa, pambano lifanyikia jeshini. Mimi nahitaji zengo la nini?
Kwa hiyo naweza sema kitu kimoja, kufanyika jeshini, kwanza tujisifu kwamba tumefanya mabadiliko makubwa. Kumbi za jeshi, hata polisi wangekuwa na kumbi nzuri, tungeweka ngumi mle, kwa sababu ni sehemu salama. Sehemu ukiona kuna walinzi wa nchi, sehemu ukiona kuna walinzi wa amani, hiyo ni sehemu ambayo mtu yoyote ambaye sio mhalifu hapamtishi, kwa sababu sio mhalifu. Hutakiwi kuogopa polisi kwa sababu wewe sio kibaka wala wewe sio jambazi. Utakiwa wakimbilie polisi kwa sababu ni raia mwema. Hutakiwi kuchukia au kuzitilia hofu kumbi za jeshi kwa sababu wewe ni raia mwema. Hutakiwi kuzikasirikia kabisa kwa sababu wale ni sehemu ya sisi wananchi ambao sisi tunatakiwa tuwasaidie katika mambo mengi ya kiusalama. Kwa hiyo mimi nitamshangaa sana mtu wa ngumi atakaye sasa siwezi kwenda kule kwa sababu iko jeshini.
Aidha mawili, una matatizo, unavuta bangi au ni mtu wa fujo katika wale watatu ambao wanasababisha fujo. Na mimi mnanijua, fujo huwa sipendi. Mimi siku zote wanadili na chanzo cha vurugu. Utaniona mnoko sio kwa kuleta askari ya kukamata ya kutia selo, kwa sababu unaleta fujo michezoni. Na kufanya fujo michezoni ni kosa la jinai kama vile kufanya kosa la kumpiga mtu uraiani.
Ngumi zenyewe ni saa ngapi, muda gani, tarehe 7 ustazi?
Ngumi kwa kweli ratiba yetu inayokwenda saa 12
Jioni.
ngumi zitaanza. Lakini tungependa kidogo, kwa sababu itakuwa katika shamra shamra za sikukuu, tujaribu kuwa na wenzetu wanajeshi pale, tujaribu kufurahia furahia. Ukumbi una vinywaji, una vyakula pale, basi tujaribu hata kushare mawazo kimichezo. Lakini
Hata gofu anaweza kufundishwa pale.
mimi naamini kabisa, kwa sababu ngumi sasa zimerudi kwa wenye ngumi zao, kwa sababu hii ni combat sports inachezwa sana na majeshi. Kwa hiyo tunairudisha kutoka professional tunaingiza jeshini kule kule, ili tuweze kushare zaidi, tupate marafiki wazuri akina Kidunda, tushirikiane nao. Kwa hiyo hii is a combat sports. Ni michezo ya mapigano ambayo mara nyingi inachezwa sana na wanajeshi. Ukiona bondia hata kina Robert Allen kutoka Marekani wametoka jeshini wale wote wale ndio wakaingia kucheza ngumi za kulipwa. Kwa hiyo tunawasifu sana wanajeshi kwa kututunzia.
Kwa maana hiyo ustazi hapa inawezekana moja kwa moja anatuficha tu. Inawezekana alikuwa jeshini kwenye kikosi fulani alafu sisi hatufahamu. Kwa hiyo huwezi ukapenda ngumi hivi. Maana sema mchezo wa jeshi. Wewe ulikuwa?
Hii nchi bwana, lazima nikwambie kitu kimoja. Nchi yote tusifichane. Nchi yote askari. Sisi wote. Sisi wote tuna majukumu ya kulinda nchi yetu.
Yeah.
Sio lazima askari avae gwanda ndio tuseme kwamba ndio jukumu lake la kulinda. Unaweza kuona mhalifu usitoe taarifa tu kwa sababu eti sio kazi yako. Unakosea.
Alafu kingine Nyembela tu kwa wakati unamalizia, niseme tu kwamba bahati iliyokuwa nzuri, mkuu wa mafunzo na utendaji kivita jeshini Meja Jenerali Alfred Kapinga, ambaye ndiyo mwenye dhamana ya kusimamia michezo jeshini, ndio atakuwa mgeni rasmi.
Sawa sawa. Mkuu wa
Mafunzo na utendaji kivita.
sawa basi. Tunamsubiri sana mkuu na tuna hamu kubwa tumuone mkuu wa kiutendaji katika masuala hayo. Na nikimwona mkuu nitamhamasisha Kidunda apatiwe nyota. Waka fahamu mengi lakini sione Tunashukuru sana ustazi. Mambo tupige sparring hewa moja kidogo. Inuka tupige moja. Tupige moja mimi yani mimi niko vizuri. Unaona kama hapa naweza nikaingia, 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 toka kwa moja. Shukrani sana, hivyo ndivyo tunavyomaliza Wednesday Night Live. Unaona Nasibu alivyo, unaweza ukashangaa, lakini zamani tulikuwa tunaangalia mabondia wenye uzito wa juu, wenye mwili mkubwa. Lakini mabondia ambao wana weight ndogo. Floyd Mayweather tumeona alichokifanya, tumeona mabondia ambao wana kilo ndogo sasa hivi nini wanachokifanya. Nafikiri hiki ndo kinaanza tarehe 7 sasa. Kidunda, msimamo wa kuona urefu wako, maana ulikuwa unapiga piga sana watu majebu kule. Tupo pamoja hapa. Suleiman Kidunda, Nasib Ramadhan, Ustaz Yasin Abdalla. Ukimwambia Luteni Semunyo ainuke hapa mtakimbia. Luteni hebu inuka. Luteni hebu inuka basi Luteni.
Katuzidi wote.
Ai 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 ai.
Bwana hatari.
Haonekani mpaka huko juu.
Huyu yuko na nani?
Shukrani sana.
Yuko na Kidunda hapo.
Shukrani sana. Hivi ndio tunapomaliza Wednesday Night Live. Usikose tarehe 7. Ukifika Mwenge tu una haja ya kuuliza sana. Uliza ukumbi wa 300 na ngapi? 61 KJ pale utapelekwa moja kwa moja kwenda kupambana na ngumi. Umesema akai mtu, umesema atoki mtu.
Atoke mtu.
Basi na mimi bila shaka nitakuwa katika pambano la utangulizi. Sio na wewe ustazi.
Thank you very much.
Mimi nitafutie mtu mwingine kama Mlundo hivi fresh. Shukrani sana. Shukrani.